Kwa dhati kabisa, kwa dhati kabisa, sipendi kufunga makanisa. Sipendi kabisa. Kuwapata watu wanaabudu Mungu ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kama nchi inakuwa na watu wanaabudu Mungu, ni uponyaji kwa nchi. Huwezi kutupa jongoo na mti wake. Kama kwenye chungu mle kuna panya mle, unatoa panya tu na maji, chungu kinabaki. Kupata watu wanamcha Mungu, Jumapili wanakimbia kanisani, siku za mwisho hizi ambazo dunia imejaa uovu, watu wameharibika, watu wanawaza wizi, wanauza ukahaba, wanauza uasherati, wanauza ulevi, na kuna watu wanakwenda kanisani. Hilo jambo ni la kulipalilia, ni jema. Na wanasema Waswahili, ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Kwa hata mzee upako siko salama sana. Sasa nikaropoka tu hapa na kesho kutwa, na wewe tunafunga. Unasikia utepe pale ta ta ta, msifike hapa tena. Astaghfirullah. Kwa hiyo mimi sipendi kabisa kabisa. Tena kwa dhati kabisa kabisa. Nasikia mwili wangu unasimuka kwa kanisa limefungwa. Afu nasema sababu gani? Sababu nyepesi tu, unafunga kanisa, watu wasisali. Unafunga msikiti, watu wasisali. Hata ibada ya mizimu ya kule wanasali kule. Kama wavunje sheria kihivyo, kama wakiuki kihivyo, wanazungumzika, mkazungumze myamalize. Na pia kwa dhati kabisa, kwa dhati kabisa, sipendi kufunga makanisa. Sipendi kabisa. Kuwapata watu wanaabudu Mungu ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kama nchi inakuwa na watu wanaabudu Mungu, ni uponyaji kwa nchi. Huwezi kutupa jongoo na mti wake. Kama kwenye chungu mle kuna panya mle, unatoa panya tu na maji, chungu kinabaki. Kupata watu wanamcha Mungu, Jumapili wanakimbia kanisani, siku za mwisho hizi ambazo dunia imejaa uovu, watu wameharibika, watu wanawaza wizi, wanauza ukahaba, wanauza uasherati, wanauza ulevi, na kuna watu wanakwenda kanisani. Hilo jambo ni la kulipalilia, ni jema. Na wanasema Waswahili, ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Kwa hata mzee upako siko salama sana. Sasa nikaropoka tu hapa na kesho kutwa, na wewe tunafunga. Unasikia utepe pale ta ta ta, msifike hapa tena. Astaghfirullah. Kwa hiyo mimi sipendi kabisa kabisa. Tena kwa dhati kabisa kabisa. Nasikia mwili wangu unasimuka kwa kanisa limefungwa. Afu nasema sababu gani? Sababu nyepesi tu, unafunga kanisa, watu wasisali. Unafunga msikiti, watu wasisali. Hata ibada ya mizimu ya kule wanasali kule. Kama wavunje sheria kihivyo, kama wakiuki kihivyo, wanazungumzika, mkazungumze myamalize. Na pia kwa dhati kabisa, kwa dhati kabisa, sipendi kufunga makanisa. Sipendi kabisa. Kuwapata watu wanaabudu Mungu ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kama nchi inakuwa na watu wanaabudu Mungu, ni uponyaji kwa nchi. Huwezi kutupa jongoo na mti wake. Kama kwenye chungu mle kuna panya mle, unatoa panya tu na maji, chungu kinabaki. Kupata watu wanamcha Mungu, Jumapili wanakimbia kanisani, siku za mwisho hizi ambazo dunia imejaa uovu, watu wameharibika, watu wanawaza wizi, wanauza ukahaba, wanauza uasherati, wanauza ulevi, na kuna watu wanakwenda kanisani. Hilo jambo ni la kulipalilia, ni jema. Na wanasema Waswahili, ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Kwa hata mzee upako siko salama sana. Sasa nikaropoka tu hapa na kesho kutwa, na wewe tunafunga. Unasikia utepe pale ta ta ta, msifike hapa tena. Astaghfirullah.
Kwa hiyo mimi sipendi kabisa kabisa, tena kwa dhati kabisa kabisa. Nasikia mwili wangu unasimuka kwa kanisa limefungwa. Afu nasema sababu gani? Sababu nyepesi tu, unafunga kanisa watu wasisali. Unafunga msikiti watu wasisali. Hata ibada ya mizimu ya kule wanasali kule. Kama wavunje sheria kihivyo, kama wakiuki kihivyo, wanazungumzika, mkazungumze myamalize.